Hata baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kumsuta Rais mteule William Ruto kuwa anawahonga baadhi ya viongozi wa Azimio kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
These corruption cartels are working and buying leaders who have been elected on other parties' tickets to kill our democracy and also make the work of containing corruption at lower levels equally less effective.
Sasa kapu la muungano wa Kenya Kwanza linaendelea kuvuna baada ya ujio wa gavana anayeondoka wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, Rais mteule William Ruto alisema, na nikinukuu, "Tunajivunia kuwa gavana Kivutha Kibwana amekubali kushirikiana nasi na atakuwa mmoja wa wanasheria kwenye kesi inayopinga matokeo ya urais." Mwisho wa nukuu.
Zina mipaka isiyoegemea upande wowote.
Ujio wa gavana Kivutha Kibwana unajia siku moja tu baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kusema rais mteule anawahonga baadhi ya viongozi wa Azimio kujiunga na Kenya Kwanza.
These corruption cartels are working and buying leaders who have been elected on other parties' tickets to kill our democracy and also make the work of containing corruption at lower levels equally less effective.
Awali, rais mteule alikutana na balozi wa Serbia humu nchini Dragan Zupanjevac akimpokeza ujumbe wa kumhongera. Kwenye ukurasa wake wa Facebook, rais mteule William Ruto, na nikinukuu, "Tunaunga mkono ari ya taifa la Serbia kushirikiana na serikali yetu. Tunaahidi kushirikiana kuboresha sekta ya afya, mawasiliano na kilimo." Ujumbe huu wa balozi wa Serbia unajia baada ya mrengo wa Azimio ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwashauri mabalozi kutoka mataifa mbalimbali kusubiri maamuzi ya mahakama.
Foreign missions and embassies accredited to this wonderful nation. We see that most of you were observers, but some of you were weak to tweet even before the results were known. Some of you took sides.
Sasa ni wakati wa ngoja ngoja ili kubaini jinsi mahakama itaamua kuhusu matokeo ya urais. Zablon Macharia, Undugu TV.